Karibu nikuletea story hii ndani ya Tuty TV. Kama unavyojua, takriban siku kadhaa sasa au wiki inakwenda sasa, katika mitandao ya kijamii imekuwa ikiongelewa story kubwa inayomhusu Diamond Platnumz, msanii mkubwa Bongo Flava nchini Tanzania, au niseme kwamba ni msanii ambaye anatamba Afrika Mashariki kwa sababu tu ya kazi zake nzuri ambazo ameweza kuwa akizifanya. Sasa story ambazo zinatambaa katika mitandao ya kijamii ni kwamba kuhusiana na yale ambayo mama yake mzazi, Mama Dangote aliyeweza kuyaongea na kusema rasmi kwamba mzee Nasibu Abdul sio baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Hili limeleta gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii na mpaka leo hii basi ukweli umekuwa bado haujajulikana kutokana kwamba watu wengi tumekuwa tukisubiri sana tamko la mwenyewe Diamond ataongea nini, kwa sababu mama amekwisha kuongea na hata baba yake ambaye kwa sasa inasemekana kwamba ni baba yake mlezi ameweza kuongea na kusema kwamba anasema kwamba kwa sasa hivi Nasibu asiweze kutumia jina la baba yake ambayo aliyojulikana kwamba Nasibu Abdul. Sasa amesema mzee Abdul kwamba asitumie jina lake, na endapo atatumia jina lake basi yuko tayari kwenda kusimama naye mahakamani. Na sasa Diamond amekuwa hakinyamaza kimya, na hii imeleta maswali mengi sana kusemekana kwamba Diamond anampenda sana mamake mzazi, na je, mbona hili hajaonyesha sapoti ya aina yoyote? Kila kukicha watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana kuweza kujua kwamba Diamond ataongea nini, lakini Diamond mwenyewe amekuwa yupo kimya sana. Kwa hiyo inasemekana kwamba kimya kikubwa kina mshindo wa hatari, na mshindo huo ndio tunaendelea kuusubiri. Tuty TV haitokuwa nyuma. Kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, fanya hivyo kwa sasa. Na kusogezea story hii kwa siku hii ya leo, kusema kwamba watu wengi wakawa kusubiri kwamba wale viongozi wake labda watakuwa wakimsemea Diamond Platnumz. Sasa tunaona kwamba Babu Tale ameweza kutoka katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kusema kwamba nipo na mwananchi wangu wa Moro Kusini Mashariki, ndugu Nasibu Salumu Idi Nyange, karibu uje uwekeze huku nyumbani, kwani kijana wangu mama yako amekwisha kuongea, huna budi kulifuata la mama. Hayo ni maneno ya Babu Tale. Sasa inasemekana kwamba watu wamesema kwamba Babu Tale inawezekana kwamba hili amelikubali na anaona kwamba lina ukweli ndani yake, na ndio maana basi Babu Tale ameamua kuongea hivyo. Lakini je, hawa viongozi wengine mbona wamekuwa wapo kimya sana? Na kama utafuatilia comment, zimekuwa ni comment za ajabu ajabu sana. Wengine wanasema kwamba inawezekana pia kesho tukaambiwa kwamba mtu mwingine ni baba yake na Diamond Platnumz. Sasa maswala yamekuwa ni mengi sana, lakini leo tuseme kwamba Babu Tale ameweza kutamka hivyo. Na kama utaangalia picha ya huyu ambaye anasemekana kwamba mzee Salum Nyange na Diamond, ukweli kuna ukweli fulani hivi ambao upo. Sasa ukweli wote anaufahamu mama, na maswali mengi tunataka kumuulize mama, lakini tunampataje? Mama naye sasa hivi kidogo amekuwa yupo kimya baada ya kutoa tamko hilo. Basi mimi kutoa story hii inayomhusu Babu Tale kuweza kusema kwamba anamtambua kama Diamond Platnumz ni mwananchi wake wa Morogoro, kwa sababu inavyosemekana kwamba mzee Salum ni Mruguru wa kule Morogoro. Sasa Babu Tale kaamua kujimuvuzisha kusema kwamba huyu basi kama ni wa Morogoro atakuwa ni Morogoro Kusini, na anamwambia Diamond aende akawekeze Morogoro. Jamani, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Kwa leo tunaishilia hapa. Tuangalie basi nini kitafuata juu ya story hii ya Diamond Platnumz kuhusiana na sakata zima la wazazi wake hawa wawili. Tunataka tumjue baba wa Diamond Platnumz ni nani? Atatamka Diamond yeye mwenyewe, atakuwa kwamba amemkubali. Japokuwa mama ameongea, lakini hata mtoto ana haki ya kusema.